Tukakubaliana tutajenga barabara ya kutoka Kiburu kwenda Kabonge. Hiyo barabara tumejenga, tumemaliza, tumeweka lami. Si ni kweli? Mimi mwenyewe nikakuja kuanzisha ile barabara ya kutoka Njegas ambayo inaenda Kangaita mpaka Mukinduri. Hiyo barabara tumejenga, karibu tunamaliza. Tukakubaliana vile vile kutoka Kangaita kwenda Kianderi kwenda mpaka Kerugoya, tutajenga, tutaweka lami. Hiyo barabara pia tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Tukakubaliana tutajenga barabara ya kutoka Mutiri kwenda Kagio all the way mpaka iungane na ile barabara ya kwenda kule Embu. Hiyo barabara tumejenga, karibu tumemaliza. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie pia tulijenga ile ya kutoka Kutus kwenda Kiamutugu. Hiyo barabara pia karibu tumemaliza kule Kishugu. Ni kweli ama si kweli? Na sasa tumejenga pia barabara ya ile ya kwenda Baricho, na hiyo ya Baricho tumeunganisha na hiyo barabara ya kwenda Kagio, kwa sababu tumekubali lazima tujenge barabara za Kirinyaga ndio muweze kutembea, usafiri iwe rahisi, mupeleke mazao yenu sokoni, watu wafanye biashara, ndio tujenge uchumi wa Kirinyaga. Ni kweli ama si kweli? Tulikuja hapa na rais 2017 tukakuja kuanzisha ujenzi wa Thiba Dam ambayo tumeweka bilioni 20, itatupatia maji ya kutengeneza kilimo ya mpunga. Ekari zingine 20,000 tutaweka hapa Kirinyaga kwa sababu tutakuwa na maji ya kutosha. Hiyo project ya Thiba Dam inaendelea, imefika 40%, in another one year itakuwa imekamilika. Neguo kana tiguo? Toe hamwe, toe hamwe. Na tukakubaliana mambo ya stima. Tulianza 2013 mkiwa na stima watu 28,000 peke yake. Leo tumefikisha watu 85,000 na tumeweka tena budget ya mwaka huu milioni 800 kuunganisha watu wengine 20,000 wa hapa Kirinyaga, kwa sababu tunataka kuunganisha stima kila mahali, tuondoe giza, ndio shetani akose mahali ya kuishi. Ama ni aje watu wa Kirinyaga? Neguo, tuihamwe, tuko pamoja. Hiyo ndio kazi ambayo mulipatia Uhuru Kenyatta na mimi kama mtu yake ya mkono, si namna hiyo? Na mimi nimefika hapa leo ili mpate report ya ile kazi mumetupatia tufanye. Kuna watu wengine wananiuliza huko Nairobi, wewe umeenda kufanya nini Kirinyaga? Sasa wajue ya kwamba mimi nimeajiriwa na watu wa Kirinyaga. Mimi ni mfanyikazi. Tulipatiwa kazi rais na mimi ya maendeleo ya Kenya ikiwemo Kirinyaga. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kagumo, yule mtu mumeandika kazi akirudi na report ya vile kazi inaendelea, iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo hao watu waniulize maswali, wawachane na mimi. Ama mutamwambia wawachane na mimi? Mwambie huyo Ruto ni mfanyikazi wetu na arudi hapa atoe report mahali kazi imefika. Ama ni aje watu wa Kirinyaga? Tuko pamoja? Si wakati mlienda polling station mlikuta jina ya Uhuru na picha yake, alafu mkakuta mwingine hapo chini yake anaitwa William Ruto. Huyo William Ruto ndio mimi sasa. Na nimekuja kuleta ripoti ya ile kazi mlipatia Uhuru Kenyatta na mimi. Kwani iko makosa? Iko makosa mtu akileta? Tuko pamoja, sio? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze hivi. Kuna watu wanapiga makelele huko ati nimelete maneno ya wheelbarrow, sijui mkokoteni, sijui bodaboda. Sikizeni. Tuko pamoja?
Tunaelewana? Unajua hii Kenya siku mingi watu wanaongea tu mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Safari hii tumesema wacha pia tuongee mambo ya mwananchi hapa chini. Yes. Kwani iko makosa gani tukizungumza mambo ya mama mboga? Iko shida gani tukiongea mambo ya mkokoteni na wheelbarrow na mambo ya bodaboda? Si wera ni wera na hustle ni hustle. Watu wawache madharau nani? Wakwende kabisa. Ama kwanza mimi deputy president wa Kenya leo, siku moja mimi nilikuwa nauza kuku barabarani, lakini kuna Mungu mbinguni. Hii biashara ndogo hii siku moja unaweza kubarikiwa ukawa kitu. Watu wawache matusi nani, na wache madharau. Neguo, tuko pamoja? Ndio hiyo mimi ninasema, kwa sababu watu wengine hawajazoea ati mambo ya bodaboda inazungumzwa. Wako na madharau, wanasema bodaboda ni wezi, wanadharau biashara ya watu wengine. Hiyo watu wakome na wakome. Wera ni wera. Ama mnasemaje? Ndio mimi nataka niwaulize, ni hapa Kirinyaga Central peke yake hatujajenga Technical Training College, lakini Keshogo tumejenga TTI, Ndia tumejenga TTI, kule Mwea tumejenga TTI. Nimeongea na mjumbe wa hapa na anatafuta shamba, na tutajenga Technical Training College ya watu wa Kirinyaga Central. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze vijana, vijana mko? Vijana mko? Nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa? Nataka mnisikize vizuri. Ile maneno tunasema tumejenga TTI 3 hapa Kirinyaga. Tumeweka equipment. Tumetoa pesa ya basari. Tumesema kila kijana ambaye anasoma anaenda Technical Training College baada ya form 4 asomee ufundi, asomee taaluma, asomee teknolojia. Serikali ya Kenya itakupatia wewe kila kijana 30,000 kila mwaka ya basari ndio uweze kusoma, kwa sababu tunataka kila kijana awe tayari, kwa sababu tunataka kutayarisha vijana wetu. Ile nafasi za kazi tutatengeneza kutoka Big Four, na tumepanga kutengeneza nafasi za kazi milioni 4 kwa Big Four, na tunataka hawa vijana wajipange, kwa sababu shida ya Kenya ni vijana ambao hawana kazi. So we must prepare them through equipment of skills and competences so that as we generate jobs from our Big Four, they are ready to take up their positions so that we can transform our nation. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Mnataka tuendelee barabara hiyo ama mnataka tupelekwe kwa kitendawili? Mnataka tupelekwe kwa ule mtu ya kitendawili na hasira? Na ndipo tumesema tuko pamoja. Nitapatia hao waongee, lakini wacha kwanza ninyoroshe maneno. Tumesema sasa hata kwa hii maneno ya BBI. Nyinyi mmeshasoma BBI? Mumeona BBI? Na mumeambiwa msupport BBI. Kabla hawajasema tu support BBI, walete kwanza nakala tusome na watupatie nafasi ya kusoma, ama namna gani? Na wasituharakishe, na wakuje polepole, wawache kiburi, na wasituambie nobody can stop reggae. Ama ni aje watu wa Kagumo? Tuko pamoja? Sisi hatuna shida na BBI, tunataka tu iletwe na taratibu na wananchi waelezwe vizuri, kwa sababu imewekwa mambo ya wadosi, mambo ya prime minister na deputy prime minister na vyeo na mamlaka. Sisi tunataka pia mambo ya mwananchi mdogo iingizwe kwa BBI. Kwani Kenya ni yao peke yao? Tumesema mambo ya watu wadogo iingizwe kwa BBI. Tuwekewe guaranteed minimum return ya kahawa, ya chai, Ya maziwa, ya korosho, ya miwa, ya mahindi, alafu sisi tutapitisha BBI. We have no problem. Lakini msituambie tupitishe BBI na mambo iko huko ni mambo ya wadosi peke yao. Kenya si ya wadosi peke yao, my friends. Hata hawa mahasla wako na haki kwa Kenya hii. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje watu wa Kagumo? Kwa hivyo tunasema we have no problem with BBI, lakini vile rais alisema, let us have a conversation so that we can have a negotiated consensus. Sisi wote tukubaliane. Ama namna gani? Tuko pamoja? Hatuwezi kukubali safari hii ati mambo ipitishwe bila mambo ya mwananchi mdogo iingizwe ndani. Lazima tuingize mambo ya mwananchi mdogo ndani. Ama ni aje? Tuko pamoja? Kwa hivyo watu wawache mchezo. Na sisi tuko tayari, hatuna shida. Ama Kagumo mnasemaje? Tuehamwe. Tuko pamoja? Sasa unajua mimi ni mtu ya wheelbarrow. Kwa sababu wheelbarrow ni tool ya mwananchi wa kawaida. Wakati wanatuambia Prime Minister, tunawaambia ingiza mambo ya wheelbarrow pia ndani. Kwani wheelbarrow iko na makosa gani? So kina mama, nimeambiwa kuna kina mama wa soko na wako na sawa, na wako na sako yao hawa kina mama wa hapo soko. Sasa nitawapatia 300,000 hawa kina mama kwa sababu ni mahasla. Nimeweka kwa wheelbarrow 300,000 waende wafanyie biashara yao. Na hawa watu wa bodaboda, mimi naambiwa watu wa bodaboda wako area. Si namna hiyo? Na mimi nimewabebea pia wheelbarrow. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Na watu wengine haya, na watu wa beba beba wako hapa. Hai. Hata nyinyi mnataka wheelbarrow? Bas, nitapanga wapi nani sasa wewe mama ndio utashikilia. Ama oh, wewe simama hapa kwanza uongee.
Isha maneno. Asante sana. Hasura eh! Hasura! Hasura eh! Hasura! Watu wa Kagumo hamjambo. Hamjambo tena. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naitwa Kenywa Wangui, MCA wa hii eneo. Na zaidi ya hapo, mimi tena naitwa Muva juu mtu mwenye anacheza cheza na mali ya umma, mimi nafagia. Kweli ama si kweli watu wa Kagumo? Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nataka niseme mambo matatu. Ya kwanza, nasikianga hii Kenya kuna harusi. Lakini sisi hiyo harusi tunatambua ni ile harusi ilifanyiwa pale Afraha Stadium. Ile ilikuwa harusi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais Uhuru Kenyatta. Hiyo hata imebarikiwa na Mungu. Hiyo ingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme ni mpango ya kando na hatuna shida nao, waendelea mpango ya kando. Sawa sawa. Tena niseme Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tangu 2013 tumekuwa mzigo wako na umetubeba bila kupumzika, bila wasiwasi, bila chochote. Na sisi tunataka kukuahidi 2022 tunapindua maneno ukuwe mzigo wetu. Na sisi hatujali matusi, hatujali fitina, hatujali mateso, sisi tuko na hasra ndamu. Ya mwisho na ya kumalizia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakumbuka siku moja tukiwa na wewe pale kwako kwa ofisi ukipiga simu. Nataka nikupe ripoti juu ulikuwa unapiga simu kwa sababu ya hii soko yetu ya Kagumo. Ukasema hii soko yetu iwekwe rami kila mahali, lakini kuna mahali ya kujakamilika. Huyo contractor alikuja akaweka rami ikajia soko pale ndani. Alafu akaenda pande hii nyingine akaweka karami nyingine hapo ikatokezekea pale kwa buying center. Mheshimiwa, mimi najua ukipiga simu maneno itatendeka. Hii pande hii hakuna rami hapa. Ukiteremka pale kwa tractor hakuna rami mpaka kwa village.
Pande ile ingine ukitoka kwa mto uende hivyo mpaka huko kwa kanisa ya Catholic hakuna lami. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki mambo ingine. Niseme tumekukaribisha, tuko na wewe, tunaenda na wewe bampa kwa bampa. Asante sana watu wa Kagumo, Mungu awabariki.
Aya, niko hapa na Mama Purity Ngirici.
Haya, Kagumo oye! Mahasla oye! Kama ni wewe ni hustler, nionyeshe kwa mkono jamani. Asanteni sana watu wa Kagumo. Nilikuja hapa wakati hii nyumba ilikuwa imechomeka na watu walikuwa wamepata shida ambao walikuwa wenye hiyo nyumba. Nikaenda kwa Deputy President akanipatia 250,000 nikaletea wale walikuwa wameathiriwa. Alafu nikawaambia watu wa Kagumo, siku ya leo mtokelezee kwa wingi, sababu Hustler atakuja. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Sasa ningependa niwaulize, sababu kuna wengine wamesema kwamba mimi ati nimekataa pande ile ingine ya ule mganga, ati watu wa Kagumo mnasema mimi niende kwa Raila. Mumesema niende kwa Raila? Munataka nikuje niuze BBI na Raila huku? Munataka BBI ama mnataka wheelbarrow? Munataka BBI ama mnataka kuendelea na hustling? Watu wa hapa, Your Excellency, ni mahasla wale wengi wanafanya kazi kwa mikono yao. Wale wengi hapa pale sokoni wanabeba au beba beba wanabeba kwa migongo zao, lakini leo najua Hustler amewafikiria itwa Sheikh Baro ama namna gani? Na mimi ningependa niseme hao watu wanapigana pigana na hustling wajue sisi zote tumite kuraya tĩri wa kĩoro na mamenye atĩ ithuĩ andũ ma Kĩrĩnyaga tũtĩna mbeca cia kũgũra guoya. Tũmabaru nĩguoi tũmabaru tũtĩna mbeca cia kũgũra ndũĩ kana nĩ mũkũgũra guoya? Nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere na kũhustle? Niambieni kama mnataka Ruto 2022. Nyote mnataka Ruto 2022. Asanteni sana, Bwana awabariki. Nĩtũgũcoka o rĩngĩ. Thank you.
Aya, niko hapa na Mheshimiwa Wandia Bwana GK Kariuki.
Bwana Yesu asifiwe. Hustler wote inua mkono tuone, nyesha Chief Hustler, tuko na yeye, tuko na Hustler ama tuko na mganga? Tutasimama na Mheshimiwa William Ruto mpaka 2022 na 2032, ama mnataka vitendawili? Ni wheelbarrow ama ni vitendawili? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Kirinyaga sisi tunakupenda na tunakupenda kabisa. Wangapi wanapenda William Ruto? Na mimi hapa tukiwa na Mheshimiwa Wangui Ngirici, woman rep wa area, ambaye tunataka kupandisha juu. Sisi tumekataa kuuziwa uoga kwa sababu hatukuli kitu ya mtu na hatukuli mtu. Wangapi Hustler? Asante sana.
Aya, niko hapa na Ndindi Nyoro.
Kagumo ĩĩ! Kagumo a! Andũ a Kagumo nĩ mũgũagũaga? Nĩ mwendete njamba ĩno? Tũrauga atĩrĩrĩ, BBI ĩgĩũka ndĩgoke na prime minister na anini ake. Bei ya mũcere ĩkorwo hau, bei ya kahũa ĩkorwo hau, bei ya iria ĩkorwo hau, arutwo a university mehererio rũni, na tũrore mahasara tondũ nĩo economy ya Kenya. Hasra, hasra. Rekei tuge wega, tuge wega hasra, tuthiĩte ũguo hasra.
Aya, niko hapa na Rigathi Gachagua.
Andũ a Kagumo mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona korona yoka, mwĩna njamba ĩno haha no mũrĩ. Uhuru wa Kenyatta mũrata witũ atwĩrire 10 ya Uhuru, 10 ya ũ, hau nĩho mũrĩ. Andũ aitũ, wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Mũndũ no atũkĩrĩrie ngarĩ ĩtũkomeire, tuoe ngarĩ tũmũkomerie. Nĩ mũkarũgama na njamba.